Umemkaribisha na dudu.
Dudu.
Hapo mtu ajibu hivi, salale. Jamani, unaongea.
Wakili kama wakili, Wakili Danstan Omari. Jamani, kipindi kirefu sana lakini kila siku mimi nakuona tu na kuonaona sana. Karibu.
Asante, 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 asante Radio Citizen. Leo nimejaajaa huku, mambo ndio hayo.
Yamechemka na kuanguka.
Yamechemka mpaka yamekuwa uji, ile jensi wanaogopa. Tutasema nini?
Karibu sana Bwana Omari. Jamani, najua tunataka kuanza hapo hapo. Na nataka nianze na mtazamo fulani. Rais Ruto kuna kipindi tulimwona ameita mawaziri sana pale bunge. Akasema performance contract. Tutaka tuone mnafanya kazi gani, hamfanyi kazi, unaelewa? Lazima mfanye kazi. Akawasuta wenyewe. Akawaambia baadhi yenu hamjui kazi yenu ama hamjui majukumu yenu ambayo mnapaswa kufanya. Na yale yakanyamaza ama kile ile nitasemaje, ule upepo ukaja ukatulia tena. Ila sasa hivi Gen Z wamemwambia utaanguka nao na kuwaangusha wote. Hivi ni kwa sababu Gen Z ndo wamemlemea ama kweli pia ameangalia akaona baraza lake la mawaziri kweli hawafanyi kazi?
Kosa ni lake. Amemchagua mtu mwenye hana akili. Atafanya nini? Wamchagua mtoto wa miaka 2, wamfanya yeye ndiye atakuwa waziri. Wahitaji afanye nini? Hawezi fanya miracle. Sababu kila Mkenya alijua kwamba wale walikuwa mabwege, wale walikuwa hawana elimu, wale walikuwa watu hawaelewi utendakazi wa serikali, wale walikuwa watu hawangeweza hata kuandikwa kazi ya kufagia kwenye maofisi. Yeye akawateua, kisha na walaumu nini? Mimi nasema kwamba kosa sio la mawaziri, kosa ni mwenye kuwateua wale ambao hawastahili kupata ile nafasi. Kwa hivyo rais asije akahadaa wa Kenya kwamba amefukuza waliokuwa na uwezo wa kutekeleza majukumu lakini wakashindwa ama wakalemaza damu ili kutekeleza majukumu yao. Jambo linalojitokeza sasa ni hivi, lazima ule ambaye anafanya application ya kazi ile yoyote ile ya serikali iwe ni mtu mwenye ujuzi. Leo hii mimi ni wakili, kisha wanileta hapa wanifanya kwamba mimi nitakuwa MD wa Radio Citizen. Siwezi kabisa, siwezi. Kwa hivyo nikianguka, watu watakaolaumiwa ni Royal Media Services kwa kumpa wakili ambaye anatakana kuwa kotini kazi ambayo sio yake. Hilo ndilo kosa rais alitekeleza. Kisha wale mawaziri ikakuwa kwamba wale wawili watatu wenye walikuwa na akili ya kufanya kazi ya umma walikuwa wameingizwa baridi. Ikakuwa kwamba kuna wale majuju, kuna wale magwiji, kuna wale matepali walioketi State House ambao kazi yao ni kuwaelekeza mawaziri kutekeleza vile wanavyotaka. Ikakuwa kwamba ule waziri ni kikaragozi cha kusikiza amri ya kutoka State House. Wewe mwenyewe niulizie swala hili la Wakenya. Rais wetu ndiye rais mwenye elimu ya juu katika wale marais wanne waliowahi kuwa hapa. Yeye ni PhD holder, amesoma katika vyuo vikuu vya Kenya peke yake. Kwa hivyo ana ujuzi, lakini ukiangalia wale wako pale, akina Faruku wako pale, akina Sudi wako pale, utashangaa hata ni lugha gani wanazungumza na rais. Sababu angekuwa na watu wenye elimu, angekuwa na watu kama Ateya, angekuwa na watu kama Melody, angekuwa na watu kama Omari karibu yake, wale wenye msimamo wa kumwambia sheria haisemi hivi, na mimi ukinilazimisha kufanya hivyo natoka narudi kwenye law firm yangu na kuendelea kazi yangu.
Hiyo swala la nini?
Nilikuwa nataka nifuatilie hilo ambalo Wakili Omari unasema kwamba kumekuwepo pia na tetesi labda wakumpa ushauri, walimpa ushauri, lakini ikawa rais mwenyewe labda hakupokea ule ushauri. Unahisi kwamba alikuwa ni mwenyewe hakupokea ushauri ama alipewa ushauri wa kumpotosha? Maanake pia mwenyewe umeelezea kwamba rais amesoma, ana akili zake nzuri tu, he's a smart head. Kwa hiyo aliona kilichokuwa kikiendelea katika taifa hili, ameona kilichokuwa kikiendelea katika baraza lake la mawaziri na wizara tofauti tofauti. Ni ushauri hakuupokea ama kweli alipotoshwa na ule ushauri?
Ushauri aliyoupata sio ushauri ambao ni mwafaka. Kwa mfano, wakati ambapo finance bill ilipoanguka, Mimi ningekuwa waziri ninge resign immediately. Wale sababu lazima uwajibike.
Waziri wa fedha ama?
Wakenya walitarajia kwamba wale waliopatwa na msiba wa kuangushwa sera zao wangeondoka ofisini. Wameketi mpaka jana asubuhi, walikuwa pale wakifanya mikutano, ni kama hawajasikiza Gen Z wanasema nini. Ndio maana nimesema kwamba wale watu hawakuwa na akili yoyote. Kumbuka serikali ya mawaziri ya William Ruto ilikuwa kipengele muhimu ambacho lazima uwe nacho ndio upate kazi, ni uwe na kesi mahakamani, iwe hauna shahada kamili. Hivyo ndivyo vigezo viwili vya kuingia serikali ya Rais William Ruto.
Lakini
Kinyume na katiba.
Profesa, kidogo tu, Profesa Kindiki si ana cheti?
Ana cheti.
Ababu Namwamba ni wakili. Yaani nasema kwamba hauwezi ukasema kwamba kigezo kilikuwa usiwe na cheti. Wengi wana vyeti kweli, mgala muwe na haki umpe, na isiwe tu kwamba takashifu kila kitu wakili. Lakini mimi naangalia tu, let's be sober, maana tunaweza tukashifu kila mtu. Lakini muona Profesa Kindiki, mtu PhD holder yule ulisema ule ni mwalimu mkufunzi.
Mwalimu wangu wa sheria, mwalimu wangu wa sheria.
Alafu unasema hawana.
Kuna aina mbili. Kuna wale walikuwa hawana vyeti, ilikuwa ni kigezo kimoja.
Aya.
Kuna wale waliokuwa ni vikaragosi, sycophants, wale waliobadilisha na kujifanya kwamba wamesahau sheria. Profesa Kindiki ni mtaalamu mkuu wa sheria, lakini kazi ya utendakazi wake unajiuliza kwamba huyu kweli ni mwalimu wa sheria ambaye anasema kwamba wale waliokuwa watoto wakienda kwenye maandamano ni wahalifu. Mhalifu anakuwa mhalifu baada ya kukamatwa, kufikishwa mahakamani, kushtakiwa, ushahidi ukatolewa, akajitetea, mahakama ikampata na hatia, akafungwa. Kwa hivyo utendakazi wao ndio tunajiuliza, walikuwa wameingizwa giza ya uoga ama walikuwa wameingizwa giza ya kutaka kumsifu na kumuonyesha Rais William Ruto kwamba sisi huenda hata tukachinja watu kwa sababu yako. Ukweli ni kwamba walikosa imani ya Wakenya kwa njia mbili. Hawakuwa na uwezo. Pili, wale walikuwa na uwezo walibadilika wakakuwa ni sycophant. Tatu, aidha Rais William Ruto na wandani wake waliingiza wale baridi hivi kwamba wakasema kwamba mimi na mtoto, nina bibi, nina bwana, hii kazi naihitaji. Sababu moja ni kwamba ofisi zote za umma, ofisi zote za private sector, kuna kipengele kimoja kinaitwa resignation. Iwapo hukubaliani na mwenendo wa boss wako, una resign. Nani aliwakataza kuresign? Tuliyaona haya wakati ambapo Moi alikuwa anasukuma akina Matiba, alikuwa anasukuma akina Nyachae, waliresign. Hawa mawaziri nani angedhubutu kuresign?